Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wanahabari, habari za mchana. Leo hii tumekutana hapa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, ndani ya Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2021. Lengo Baraza mkoa wa Mwanza linaungana na Waislamu wote duniani katika kuendelea kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, toka tarehe 10 ya mwezi wa 8 tuliingia ndani ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 1443 tukaanza kusherehekea. Kwa mkoa wa Mwanza tumesherehekea kwa mikusanyiko mbalimbali ikiwemo dua za kumwomba Mwenyezi Mungu baraka kwa ajili ya mwaka huu mpya wa Kiislamu, lakini maulidi mbalimbali ambazo zimefanyika. Na leo tarehe 24 ikiwafiki tarehe 15 tumeona ni vizuri kufunga sasa sherehe zetu na mikusanyiko yetu kwa kutoa sasa maelezo ya jumla ya maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuwapongeza Waislamu wote mkoani Mwanza na Waislamu wote nchini Tanzania, lakini kuwapongeza Watanzania na kuendelea kuishukuru nchi yetu ya Tanzania pale ambapo imetoa uhuru wa kuabudu na nchi yetu kuwa si nchi ya kidini bali ni nchi ambayo wananchi wake wanazo dini. Kwa nitumie nafasi hii kutoa pongezi na hongera kwa kuufikia mwaka mpya wa Kiislamu 1443 ambao tarehe yake inaanza toka kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mjini Makka kuhamia Madinatul Munawwara. Kwa mwaka huu tumetimiza miaka 1443. Ni vizuri Waislamu pia wakafahamu kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza mwaka uliopita 1442 tumefanya makubwa kupitia kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihriri As-Samaha Al-Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali pale aliposema kupitia kauli mbiu ambayo imeridhiwa na mkutano mkuu wa BAKWATA kwamba ndiyo kauli mbiu ya BAKWATA kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeendelea kuiishi kauli hiyo kwa mwaka uliopita 1442. Lakini Mheshimiwa Mufti alituelekeza mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mufti ametuelekeza juu ya swala la umoja kati ya Waislamu, kuhakikisha Waislamu wanajenga umoja baina yao bila kujali taasisi zao, bila kujali madhehebu yao. Kwa muda ule wao wanatambua kwamba wao ni Waislamu, basi Waendelee kushikamana na kuwa wamoja, na Mufti akiamini kwamba ni umoja wetu ndio utakayeweza kutuletea maendeleo katika dini yetu na katika nchi yetu. Kwa hilo lilielekezwa na Mheshimiwa Mufti na tumelishika, na hakika tumelishika kisawasawa. Na kwa mkoa wa Mwanza tumehakikisha kwamba makundi yote, taasisi zote za Kiislamu zinasimama pamoja. Jambo la pili, ndani ya mwaka 1442 tumeshika maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ya kuondoa mitafaruku, kuondoa magomvi baina ya Waislamu, kuondoa magomvi kati ya taasisi za Kiislamu, kuondoa magomvi misikitini, kwenye kata, kwenye wilaya na maeneo mbalimbali, hata ya Muislamu na Muislamu, kwa maana mtu mmoja mmoja. Hayo tumeyasimamia ndani ya mwaka 1442 kwa kasi kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda vizuri sana. Lakini pia ndani ya mwaka 1442 tumehakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ya kujenga uchumi kati ya Muislamu mmoja mmoja, taasisi za Kiislamu, baraza kwa ujumla wake, tumeendelea kulisimamia hilo kwa ukamilifu ndani ya mwaka 1442. Na hata hapa tulipo ushahidi mtaona kwamba huko nyuma tulikuwa hatuna msikiti ambao uko hapa kwenye ofisi za BAKWATA mkoa, lakini ndani ya mwaka uliopita 1442 tumeweza kuhakikisha tunapata msikiti ambao tunaswali bila tabu, bila matatizo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hayo ni mambo yaliyofanyika. Lakini makubwa yaliyofanyika ndani ya mwaka 1442 ni pamoja na Waislamu kurudisha imani ya kuanza kutoa tena auqaf, wakfu zao. Waislamu wameleta baadhi ya viwanja vyao BAKWATA, wamejenga misikiti wakaja kuikabidhi na kuisajili BAKWATA. Hii ni imani kubwa kwamba kazi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania imeonekana kwa macho. Kwa niseme tu kwamba haya na mengine mengi yamefanyika ndani ya mwaka 1442. Sasa tumeingia ndani ya mwaka huu mpya, tumekuwa na mikusanyiko mbalimbali ya dua, maulidi, sherehe mbalimbali. Mpaka leo tumeona ni vizuri, kwa sababu mwaka mpya wa Kiislamu ulianza tarehe 10 ya mwezi wa 8. Tulianza ndio tarehe 1 ya Muharram, kama ilivyo mwaka una miezi 12. Sasa baada ya kuwa tumemaliza mikusanyiko yote, sherehe zote za maulidi, dua mbalimbali, tumeona leo tuzungumze nanyi kutoa sasa mwelekeo wa nini tunachokihitaji ndani ya mwaka 1443. Make hauko nyuma tumefanya vizuri. Kwa hiyo kasi yetu sasa ni kuendelea kuyasimamia haya. Kwanza tukianza na hili la umoja, tumeendelea kulisimamia, tumeendelea kulishika vizuri, na hili la kuondoa mitafaruku tumeendelea nalo. Na hapa nitumie nafasi hii pia kuwaomba mtufikishie taarifa kwenye baadhi ya taasisi za Kiislamu. Kumeibuka jambo ambalo naliona, unajua kadri tunavyofanya vizuri wanakuwepo watu pia ambao wanaoziwia yale mazuri kufanyika. Kwa hiyo ni vizuri tukawaendelea kuwanasihi. Mathalan, anatokea mtu anaamua, anasema msikiti huu au kiwanja hichi hakina mtu, hakina mmiliki, hivyo na kikabidhi kwenye taasisi fulani ya Kiislamu, wakati anafahamu msikiti huo au kiwanja hicho muda wa miaka zaidi ya 30 kiko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Sasa ukifanya hivyo, maana yake wewe hauleti tu matatizo madogo, bali unaleta mtafaruku na mpasuko kati ya Waislamu. Na kwa BAKWATA ambayo inasimamiwa na Mufti Al-Allama Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, tumejiwekea utaratibu kwamba hatuko tayari kuona mali za Waislamu kurudi tulikotoka zinamilikiwa na watu wachache. Mali za Waislamu, vitu vya Waislamu vitaendelea kumilikiwa na kusimamiwa na Waislamu wote. Kwa hiyo ni wito wangu kuziomba baadhi ya taasisi, narudia tena, baadhi ya taasisi. 1442 tumekwenda vizuri sana katika hali ya umoja, kuyashika maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Basi wasitulazimishe Kuingia kwenye mitafaruku, kuingia kwenye magomvi, kwa sababu sisi Waislamu ni kitu kimoja, na tufahamu kwamba tunapoingia kwenye mizozo isiyokuwa ya lazima tunaweza kujenga kitu kibaya sana kikaharibu haya mazuri yote ambayo tumekwisha yafanya. Anakuja mtu anakwambia nataka kuusajili msikiti ndani ya taasisi yako. Wewe kiongozi wa taasisi hiyo unakubali, unasema karibu, unasema nakusajili. Jambo ambalo humuulizi kwamba kwa miaka 15 huu msikiti upo, ulikuwa chini ya taasisi gani? Na nitumie nafasi hii kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuwa makini na tukio kama hili, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba wanabaraza au viongozi wa BAKWATA hawatokubali kuona labda msikiti wa BAKWATA unachukuliwa na taasisi nyingine. Sasa hili nalo likiachwa kama vyombo vya ulinzi na usalama havikuliangalia kwa macho makini, litaleta mgogoro mkubwa. Lakini tumie nafasi hii kushukuru jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Mwanza, kuanzia kwenye mazingira ya kata, wilaya, hata mkoa, wamesimama imara kuwadhibiti wakorofi wote wale ambao wanaoleta hizi chokochoko katika baadhi ya maeneo. Mwanza imetulia, na ningeendelea kuwanasihi kwamba tunaingia ndani ya mwaka huu mpya wa Kiislamu 1442, wasizue chokochoko, wasisababishe magomvi ambayo yatawarudisha tena Waislamu nyuma, kurudi kwamba katika yale yaliyokuwa yanasemwa zamani na kusotwa vidole. Tukumbuke ndani ya Qur'ani Mola wetu amesema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote na msifarakane. Hali kama ni ya taasisi fulani, ibakie kuwa ni ya taasisi na iwe na ushahidi kwamba inaimiliki, na mali ikiwa iko chini ya baraza basi ibakie kuwa ni ya baraza. Hawezi mtu kuja akakwambia nakuja kuusajili msikiti huu, nasajili kiwanja hichi kwenye taasisi yako, na wewe kiongozi bila kutafakari, bila kufanya utafiti unakubali. Maanake wewe unataka kuzua chokochoko na utasababisha uvunjifu wa amani. Na nitumie nafasi hii kuviomba vyombo vinavyotoa haki, mfano mahakama. Kumekuwa na hila, kumekuwa na ujanja unaotumika. Mtu anawahi mahakamani na akifika mahakamani, baadhi ya watendaji, na narudia hapa, baadhi ya watendaji wa mahakama, baadhi ambao wamekosa maadili, ambao wamekosa uaminifu, anafika mahala eti anapokea kesi hiyo na anaambiwa kwamba hii kesi tuiendeshe kwa kusikiliza upande mmoja. Huyo BAKWATA haitwi, haambiwi, hafahamishwi, na huyu hakimu anapokea kesi hiyo na anaisikiliza kwa siku moja, kwa kusikiliza kwa upande mmoja, wakati jambo hili ni jambo linalogusa hisia ya umma, linahusu, linaweza kuhatarisha amani. Nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwa kiongozi wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, kuviomba au kuwaomba baadhi ya watendaji wa mahakama wawe makini na amani ya nchi. Wawe makini chonde chonde, wawe makini na amani ya nchi, kwa sababu ni vizuri tukafahamiana kwamba amani ya nchi hailindwi na muhimili mmoja tu wa serikali, kwa maana labda jeshi, usalama wa taifa, polisi, kwamba hawa ndio wanahakikisha kwamba amani ya nchi inakuwepo, labda mawaziri, wakuu wa mikoa, rais, waziri mkuu. Hapana, amani ya nchi ilindwe na vyombo vyote. Taasisi za dini tuna wajibu wa kulinda amani ya nchi. Lakini nende mbali zaidi, mahakama ina haki ya kulinda amani ya nchi. Bunge lina haki ya kulinda amani ya nchi. Sasa niombe tu vyombo hivi vinapopelekewa masala kama haya, unapelekewa masala, anakuja mtu anasema msikiti wetu BAKWATA imeingia kwenye msikiti wetu. Haumuulizi imeingiaje, hauiti BAKWATA kuiuliza imesimamia pale toka lini, na wewe umekuwa kiongozi pale toka lini, na uliwekwa na nani? Unaihukumu hii kesi upande mmoja, hauzingatii kwamba inaweza ikaleta athari kiasi gani katika jamii, inaweza ikaleta matatizo gani katika jamii. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii kwa sababu leo tunazungumzia habari ya mwaka mpya wa Kiislamu, kuendelea kuwanasihi Waislamu tusiingie kwenye matatizo ya kuleta mitafaruku, kuleta magomvi. Na viongozi wetu wa kiserikali, iwe mahakama, iwe polisi, wasikubali kuingia kwenye mgogoro ambao utahatarisha amani ya nchi. Natoa sauti hii na ninapaza sauti hii kama kiongozi wa Waislamu kutahadharisha Kwamba hili linaweza kuleta machafuko, kwa sababu viongozi wa BAKWATA hawatakubali, waumini ambao wako chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA hawatakubali. Na sisi tumesema kuanzia sasa hatuko tayari kuona hata dhiraa moja ya mali ya BAKWATA. Na ni vizuri hapa mkafahamu, ukisikia kitu kinasimamiwa na BAKWATA maana yake kinawahusu Waislamu wote. Lakini ukisikia kitu kinasimamiwa na bodi fulani ya watu watatu wanne, hicho ni cha hao watu. Ndio maana kitu cha BAKWATA mtu anaweza kuuliza, anaweza kuhoji na ana haki ya kupata majibu. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii wakati naongea na nyinyi, tunafunga sherehe zetu za mwaka mpya wa Kiislamu, kuwaomba baadhi ya wale wote, kama tutakuwa na migogoro, kama tutakuwa na baadhi ya watu wachache ambao wanalazimisha kuleta migogoro ndani ya mkoa. Tuna kundi tunalolifahamu ambalo limedhamiria kuleta fujo kama hizo, lakini mimi najua hawataweza kwa sababu wanaotaka amani ni wengi kuliko wanaotaka shari na kutaka fujo. Kwa hiyo nitoe tu maelekezo kwamba utaratibu tuliojiwekea wa mpango wa maendeleo ambao ulianza tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Tulianza tarehe 1 mwezi wa 4, tumeenda awamu ya kwanza miezi mitatu, tumefanya vizuri. Sasa tuko kwenye awamu ya pili ambayo imeanza tarehe 1 ya mwezi wa 7. Niwaombe mashehe wa kata, maimamu wa misikiti kwanza, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya kuhakikisha kwamba wanayasimamia haya, huu mpango wa maendeleo wausimamie kwa magego ili tufikie lengo la kujenga kituo cha afya kila wilaya. Na mimi nasema tusiishie kwenye kusema, tujikite kwenye matendo. Sasa hatuwezi kufika hapo kwenye kujenga kama hatukuwa wamoja. Niwaombe sana Waislamu wa mkoa wa Mwanza, tusiruhusu hizi chokochoko zitatufanya turudi tena nyuma miaka 10 huko tulikotoka. Sasa tulipofika ni pazuri, chini ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na tumepitisha katika wilaya zetu tumepitisha maeneo ambayo tutakayojenga hizo zahanati, yani hivi vituo vya afya. Baraza la Mashehe mkoa limepitisha kwamba wilaya ya Nyamagana hospitali hiyo au kituo cha afya kitajengwa kwenye kata ya Nyegezi. Lakini wilaya ya Ilemela kituo hicho kitajengwa kata ya Kiseke. Wilaya ya Kwimba kituo hicho cha afya kitajengwa kata ya Ngudu. Wilaya ya Magu kituo hicho kitajengwa kata ya Itumbili, msikiti wa zamani. Wilaya ya Misungwi kituo hicho kitajengwa kata ya Misungwi. Wilaya ya Sengerema kituo hicho kitajengwa kata ya Sengerema. Na wilaya ya Ukerewe kituo kitajengwa kata ya Nansio. Hivyo wilaya zote tuhakikishe zile kamati zinaendelea kuwa imara, kamati za afya, lakini akaunti za mradi wa afya zinafunguliwa kwa haraka, na tuhakikishe kwamba utaratibu wa kuchora ramani, utaratibu wa kuanza ujenzi unaanza mara moja, kwa sababu maendeleo hayatuhitaji sisi, bali sisi tunayahitaji maendeleo. Nitumie nafasi hii kuwa nasi viongozi wangu wa baraza, kuanzia ngazi ya msikiti, wilaya, kata, wilaya, tusirudi nyuma, tusikubali kuvutwa shati tukageuka nyuma. Sasa hivi tumeamua kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba tuhakikishe kwamba maendeleo ndiyo huo wimbo wetu. Kwenye hutuba zetu za Ijumaa, kwenye hutuba za hadhara za Maulid na kadhalika, tuzungumzie maendeleo na tuchangishane kila mahala kuhakikisha. Na Muislamu mmoja mmoja, niwaombe tu Waislamu katika mkoa wa Mwanza, tumepitisha azimio kila Muislamu ajisajili BAKWATA kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya kwa ajili ya kuchangia anachojaliwa isiwe chini ya 500 kwa wiki, kuhakikisha kwamba tunajenga hospitali. Na ndio maana tukaja hata na kauli mbiu kwamba BAKWATA mpya Mwanza, jenga hospitali. Kwa sasa hivi tumeamua kujenga hospitali. Na nitumie nafasi hii kutoa taarifa kwamba kwa kuwa mfungo 6 mwezi wa 11, mwezi wa 10 kutakuwa na maulidi ya kitaifa. Sasa kwa mkoa wa Mwanza maulidi ya kimkoa itafanyika, na tumependekeza kwamba kila kata inatakiwa kufanya maulidi, na hizi maulidi sasa zitumike kuwa eneo la kufanya harambee kwa ajili ya kujenga kituo cha afya.
Na kila wilaya iandae maulidi ya wilaya, na ya mkoa itafanyika tarehe 30 ya mwezi wa 10, kwa maana ya itakuwa ndio kilele cha hiyo harambee ya ujenzi wa hivyo vituo. Na tumeamua tufanye wenyewe kwa nguvu zetu, na tuwaombe wahisani na wafadhili mbalimbali wajitokeze kutuunga mkono. Lakini liko jambo muhimu sana ambalo tungeomba nalo tulione kwamba linatakiwa tulisimamie. Nalo jambo hilo ni kwamba tunasimamia dini, lakini tuna wajibu wa kuona kwamba dini hii itasimama kama afya zetu zitakuwa imara. Ukiwa mahmumu, unaumwa, mgonjwa, hauwezi kuja hospitali, hauwezi kuja msikitini. Yaani unaumwa utakwenda msikitini? Huwezi. Kwa hiyo utaona kuna umuhimu wa kuwa na afya njema. Nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika amefanya jambo kubwa, nalo ni kuhakikisha Tanzania inapata chanjo. Na Watanzania hawa wamepewa hiari kwamba wachanje kwa hiari yao. Nitumie nafasi hii kuwaomba hasa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Tumeambiwa ni hiari, lakini sisi katika Uislamu Mola wetu anatuambia khudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Sasa ikiwa Qur'ani inatuelekeza tuchukue tahadhari, tena ni amri kuchukua tahadhari, lakini tumeambiwa na Uislamu ndani ya Qur'ani, wala tulqu aydiyakum ila tahluka, msiingize mikono yenu katika jambo linaloweza kuangamiza. Nitumie nafasi hii kuwanasihi Waislamu mahala popote walipo, wahakikishe kwamba kama fursa ya chanjo ipo wanachanja bila hofu. Mimi shekhe wenu wa mkoa nimechanja, lakini mufti na shekhe mkuu wa Tanzania amechanja, na kama hiyo haitoshi, rais wa nchi amechanja. Haiwezekani wala haingii akilini shekhe wa mkoa achanje, mufti wa Tanzania amechanja, rais wa nchi wachanje, halafu tuwe sote ni kwa lengo la kuwaingiza Waislamu hawa, kuwaingiza Watanzania hawa katika matatizo. Hilo jambo haliwezekani. Na nitumie nafasi hii kuwataka maimamu, mashekhe wa kata na mashekhe wa wilaya siku ya Ijumaa, kuhakikisha tarehe 27 kuhakikisha kwamba misikiti yetu inawasiliana na wataalamu wa afya, ikiwezekana hata zile chanjo zipelekwe pale misikitini ili tuendelee kuwalinda Waislamu. Katika hili niseme tu kwamba afya yako ni yako wewe, uhai wako ni wako wewe. Chukua tahadhari ndugu yangu, utakuwa mtu wa ajabu. Unaona njia salama na unaona njia ambayo inaweza ikahatarisha maisha yako. Ukweli uko hivi, kufa hakuna anayeweza kukuepuka. Sisi ndani ya Qur'ani Mola wetu ametuambia ainama takunu yudrikumul maut, mahala popote muwapo kifo kitawakuta. Lakini kifo sio cha kujitakia. Tena katika Uislamu ni haramu kujiombea kifo. Sasa ukishaambiwa kwamba korona inaua, njia ya kujikinga nayo inaweza kupunguza makali ya maumivu yake, madhara yake ni chanjo. Wewe ukiamua kutokuchanja alafu ukapatwa na tatizo hilo, maana yake hadara damuka, damu yako itakuwa imemwagika bure. Kwa nitoe wito kwa Watanzania, nitoe wito kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza kushiriki katika kampeni hii ya kuendelea kuwaelimisha watu umuhimu wa kuchanja na umuhimu wa kujikinga na matatizo haya na maradhi haya makubwa ya korona. Lakini yako mambo muhimu ambayo ningeomba nitumie nafasi hii kuyaeleza kwenye umma katika masiku haya ambayo tunaadhimisha na kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Na leo kwa kuwa tumefunga sherehe zetu zote, basi ni vizuri niyaseme haya kama kuieleza pia hata serikali. Kuna jambo ambalo naomba nilieleze, nimeanza kuliona, na kwa kuwa tupo katika siku hii tunafunga haya maadhimisho, ni vizuri serikali ikanifahamu na ikanielewa. Jambo ambalo la kwanza nataka nilihusie na kuiomba serikali ianze kulitazama vizuri, lakini kuwaomba Watanzania wenyewe waanze kulitazama vizuri. Kuna viashiria vya uuzwaji wa nyama ya nguruwe holela. Naomba niliseme hili kwa msisitizo kwamba wote tunafahamu kwamba baadhi ya dini zetu, sio Uislamu tu, hata kuna baadhi ya Wakristo hawatumii nguruwe. Ndio ukweli huo. Sasa ikionekana mtu anauza nguruwe kwenye soko, katikati ya soko, anauza nguruwe katikati mtaani, sio sawa. Nitumie nafasi kuviomba vyombo vinavyosimamia mambo haya. Kwa nini watu kama zamani tulivyokuwa tunaishi, mtu akitaka nguruwe anaambiwa duka lake lile pale, tena maalum linafahamika. Kwa ni vizuri hili nimeona nilisema katika siku ya leo, Ili kusaidia umma na kuwakumbusha wenye dhamana ya kusimamia utaratibu. Kinyume na hivyo italeta hatari, kwa sababu mtu anamtuma mtoto wake sokoni, mtoto hajui ili ni bucha la nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi au ya nguruwe, anafika ananunua. Kwa lugha nyingine, unamlazimisha kula kitu ambacho yeye imani yake hairuhusu, jambo ambalo hatuwezi kuendelea kulifumbia macho. Kwa nimeona nitumie kupitia vyombo vya habari, kupitia siku ya leo tukufu ambayo tunafunga sherehe zetu za maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu kibaraza hapa mkoani Mwanza, kuomba umma na kuwaomba wahusika kwamba wachukue tahadhari isiletee matatizo ndani ya mkoa. Mkoa wa Mwanza umetulia. Jambo la pili ambalo naomba niliombe na limekuwa ni malalamiko kwa Waislamu, na hapa nitataja na eneo. Kuna eneo linaitwa Nyamanoro, ni vizuri watu wakafahamu, na nilisema iko ukubwa wake kwa sababu maeneo ya pale kumekuwa na malalamiko makubwa. Iko baa pale, hatuna ubishi wa uhuru wa kuabudu, mtu kufanya anachotaka, lakini kuna muziki unapigwa maeneo yale ambao watu hawawezi kuswali, watu hawawezi kupumzika, wagonjwa wa moyo hawana raha, wagonjwa wa presha hawana raha, yani tafurani. Hatuwezi kuishi kwenye nchi isiyokuwa na utaratibu. Mimi naamini sheria ziko. Ni vizuri wale wanaotunza sheria hizi. Hata ukisema kwamba leo kwamba unajua mziki unasaidia kuondoa matatizo, lakini mziki huu unapigwa kwa namna gani? Mziki huu una shindo la kiasi gani? Umetazama wenye afya, lakini umewatazama na wagonjwa kwenye maeneo. Nitumie nafasi kuwaomba sana wenye kusimamia hivi vyombo vinavyosimamia hizi haki kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Sasa haya nayasema leo katika siku ambayo tunaadhimisha, tunafunga sherehe zetu za mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini liko jambo ambalo ningeomba niliseme pia ni jambo la mkoa wetu wa Mwanza. Naomba niwakumbushe watawala kuanzia mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, marasi, madasi, ni vizuri wakafahamu kitu. Mkoa wa Mwanza kabla ya miaka 2 hii ulikuwa ni mkoa ambao unasifika kwa usafi. Ulikuwa ni mkoa ambao kila mtu anatamani kuja kuona usafi wa mkoa wa Mwanza. Mpaka tulikuwa tunashinda, tulikuwa tunakimbizana Mwanza na Kilimanjaro. Lakini leo hauwezi kumwambia, hata ukipata mgeni hauwezi kumwambia mjini ni wapi. Kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba nchi yetu inataka wananchi wake watafute riziki ya halali. Wananchi hawa watafute riziki ya halali. Na mimi naunga mkono kwamba watafute riziki ya halali, kwa sababu kama hawakupata riziki ya halali wanaweza wakaiba, wataingia kwenye uhalifu hawa. Lakini ndugu zangu, tuambiane ukweli. Hatuwezi kuwa na mji ambao kila eneo linafanyiwa biashara. Haya nayasema, nilisema siku ya hutuba ya Eid, narudia leo kwa sababu ni siku tukufu, tunafunga maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza sifurahii kwa sababu na kuyafanya maeneo hayo yasimame ili wafanye kazi zao, wafanye haraka. Kuna hatari inayoweza kutokea karibu, na hatari hiyo ni kwamba ikitokea ajali, kwa sababu ajali haitabiriki. Leo nasema inaweza ikatokea jioni, inaweza ikatokea kesho, inaweza isitokee, lakini kwa nini tusichukue tahadhari? Kwa mji lazima urudi kwenye nafasi yake, kwenye heshima yake. Kutafuta riziki kupo, lakini kama tutapangiwa maeneo, ni waombe ndugu zangu wa machinga, ni waombe mamalishe, ni waombe wote ambao tunahangaika, tunaotafuta riziki ya halali, twendeni tukafanye kazi kwenye maeneo ambayo yatakuwa ni salama, huku tukiokoa maisha yetu. Katika Uislamu yako maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayosema kwamba iko dhambi haisamehewi kwa hija wala kwa funga wala kwa swala, ile inasimamiwa kwa mtu, inasamehewa kwa mtu aliyelala taabani, amechoka kwa kutafuta riziki yake ya halali. Sasa tunawaunga mkono wa machinga, wanatafuta riziki ya halali. Tunawaunga mkono mamalishe, si babalishe, tunawaunga mkono hawa wanatafuta riziki ya halali, lakini ni vizuri na wao wakazitambua sheria za nchi, na wakuu hawa wasiogope, kwa sababu wakati mwingine ukiuliza unaambiwa viongozi hawa wanasema tunawaacha tu. Basi ni vizuri sisi viongozi wa dini tukatokea tukasema, kwa sababu hatari itakayokuja ni hatari kubwa ambayo inaweza ikaleta maafa. Nimekuambia rudie, tazama barabara ya Nyerere Road, tazama barabara ya, mimi nazungumzia Mwanza, tazama Pamba Road, tazama Mission Street, unaona, tazama barabara inayopanda Bugando. Je, ikitoka gari kule Bugando imeshuka afu imefeli, kwa zile biashara zinazofanyika pale hali itakuwaje? Niombe vyombo vya serikali kuanzia ngazi zote walitazame jambo hili, walipe uzito, walisimamie. Mwisho, nitumie nafasi hii kuwaomba tena Watanzania.
Waislamu katika mkoa wa Mwanza kuendelea kuenzi amani ya nchi, kuenzi amani ya nchi. Haya yote tunayafanya, tunaongea na waandishi wa habari, tumefanya sherehe za Maulidi, dua, kuadhimisha mwaka mpya, ni kwa sababu kuna amani, kuna utulivu. Amani ndio msingi wa kila kitu. Lakini mwisho kabisa tuhakikishe tunamwombea dua sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nimeona hii niiweke mwisho kabisa kwa sababu ya umuhimu wake, na niwaombe Waislamu, niwaombe Watanzania tumuombee sana dua Mama Samia kwa yale ambayo anayokwenda nayo, kwa mwongozo ambao anaotupa, kwa huruma alionayo kwa wananchi wa Tanzania, hususan jambo hili kubwa la kuokoa maisha ya watu. Kila kitu kinaweza kuwa kigumu, lakini mtu akibakia na uhai wake, akibakia na afya yake, hili ni jambo kubwa. Kwa tumuombee dua rais wetu siku zote, tumuombee Mungu na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, aendelee kumpa maono mazuri, ili yeye na wasaidizi wake akiwemo makamu wa rais, akiwemo waziri mkuu, wakiwemo mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, watendaji kata, wenye viti wa kata, wenye viti wa vijiji. Tuwaombee Mungu wote hawa, Mwenyezi Mungu awabarikie, kwa maana Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamisha, kusimamia mambo haya vizuri. Naomba Mwenyezi Mungu na sote tuliokusanyika hapa, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Haya ni maelezo kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambayo tunasema jitambue, badilika, acha mazoea. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.